Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye simulizi ya ITV tukujuze mengi tuliyokuandalia, lakini kwanza vidokezo vyake.
Kwa nini imemfanyikia tu yeye?
Majonzi Mowlem baada ya mtoto mwenye umri wa miaka 5 kupigwa risasi.
Na mimi nauliza serikali, kwani siku hizi wako na factory ya marisasi? Wako na factory ya marisasi yenye wanamwaga tu free.
Shirika moja lisilo la kiserikali laandaa hafla ya wananchi kutoa maoni kuhusu katiba ya sasa.
We want people themselves to talk about the Constitution, to think about the Constitution, and what it has meant to their lives. Because the Constitution is really about the people of Kenya. It is not about the politicians of Kenya.
Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami hadi tamati. Jina langu Sally Akivaga. Biwi la simanzi limetanda katika eneo la Mowlem katika kaunti hii ya Trans Nzoia baada ya mtoto mwenye umri wa miaka 5 kupigwa risasi na maafisa wa polisi walipokuwa wakifurushwa wakaazi wa shamba moja linalodaiwa kumilikiwa na bwenyenye moja eneo hilo. Mwanahabari wetu Mary Mukhwana anaangazia taarifa hiyo kwa kina.
Ndani yetu ameteseka jameni.
Familia moja kutoka Mowlem, kaunti ya Trans Nzoia inalilia haki baada ya mwanao kupigwa risasi na maafisa wa polisi wakati walipokuwa wakifurushwa katika makazi yao baada ya shamba hilo kubainika kuwa ni la bwanyenye mmoja eneo hilo.
Oi Mungu, Mungu tuone tu leo. Oi Mungu, ni mateso gani?
Kulingana na babake mtoto huyo, licha ya kupiga ripoti kwa kituo cha polisi cha Mowlem, maafisa hao walidai kuwa mwanawe alipata ajali kwa kugongwa na gari, jambo analolipinga vikali akihoji alishuhudia mwanawe marehemu akipigwa risasi na maafisa hao.
Nimeenda ya ofisi ya NBS hapa, wakasema mtoto aligongwa na pikipiki, na mimi mzazi kama mwenye mtoto nilikuwa hapo, mtoto akipigwa risasi hata sisi watu wote tukianguka chini. Mtoto alipigwa risasi na hii maganda, after kuanguka chini sasa mtoto ndio nikakimbia nikamchukua nikampeleka hapo clinic.
Nasikia uchungu sana kwa watoto wazima wenye wako na watoto kutendea mtoto mdogo kinyama kiwango hiyo. Na mimi nauliza serikali, kwani siku hizi wako na factory ya marisasi? Wako na factory ya marisasi yenye wanamwaga tu free. Kwani siku hizi serikali hawana kipimo ya marisasi?
Familia ya marehemu imeghadhabishwa na kifo cha mwanawe, huku akiitaka serikali kuingilia kati ili kuhakikisha kuwa wanapata haki.
Haki, naomba serikali nisaidie haki. Mimi ni bado kijana mchanga, nisaidie. Mimi ndio ninajiweza, mtoto wa kwanza hata sijajiweza.
Kifo cha marehemu ambaye alikuwa mwanafunzi wa darasa la kwanza limewaghadhabisha wakazi pamoja na jamii hiyo kiujumla, hatua ambayo imeibua hali ya majonzi eneo hilo.
Baba yake jana mwenyewe anaenda kwa shule, anamlipia graduation, hakutarajia mtoto yake mwaka kesho anaenda 1. Na ni mtoto wa kwanza kweli kabisa ambaye anategemea. Baba yake jana alikuwa anaenda kuanguka kwa bahari, tukamsaidia. Ninasikia uchungu sana. Nasikia uchungu kwa sababu nimetarajia kabrini yenye sijatarajia. Hii kabrini imetoka namna gani mpaka ikanifikia?
Nikiripotia simulizi ya ITV, jina langu ni Mukhwana Mary.
Na kwingineko ni kwamba wakazi wa Kiminini waliandaa maandamano wakilalamikia dhulma kutoka kwa maafisa wa polisi wa Kiminini. Hii ni baada ya afisa mmoja wa polisi kuvamia nyumba la mwanamke mmoja eneo hilo na kisha kumnajisi. Mwanahabari wetu Melody Kerubo anatamatisha taarifa hiyo.
Shughuli za uchukuzi wa kibiashara zilitatizika kwa muda Katika barabara kuu ya Webuye Kitale, baada ya wakazi wa Kiminini kuandamana wakilalamikia dhulma kutoka kwa maafisa wa polisi wa kituo cha Kiminini. Wakazi hao wenye ghadhabu waliteketeza magurudumu na kuzua rabsha wakilalamikia hatua ya maafisa wa polisi kuwadhulumu kila uchao. Wakiimba nyimbo za kuwakashifu maafisa hao, wakazi hao wanadai kuwa maafisa wa polisi wa kituo cha polisi cha Kiminini wamekuwa wakielekea hadi katika majumba yao na kuwanajisi wanawake, huku juhudi zao za kutafuta haki zikiambulia patupu.
Ila si ati ukishikwa na makosa unaenda kurekebisha makosa yako. Bwana, sasa wanadamu wamegeuka. Wewe uko na bibi nyumbani, ukuja urepu bibi ya mwenzako. Wakati unarepu bibi ya mwenzako unasikiaje? Na wewe ni askari. Badala ya kulinda wananchi, wewe ndio unaenda ukiingilia kati, ukikosea wenzako.
Tunasikia uchungu sana. Polisi wanakuja wanaturepu mbele ya mabwana zetu.
Mimi nasema hivi, serikali ya Kiminini imetuchokesha. Kama wanajifanya kwamba wako msororo, wanashika wezi nao ndio wezi, hatutaki. Na kama wanaona kama wanatuwekea ulinzi, hata sisi wenyewe tutajiwekea. Sisi ni vijana wadogo na tuko na nguvu.
Wamedai baada ya maafisa hao kutekeleza unyama huo, baadhi yao tayari wamekwepa eneo hilo, huku wakisema kuwa watajichukulia sheria mikononi iwapo maafisa wa polisi hawatawajibikia majukumu yao ipasavyo.
Hii police station ya Kiminini security, sisi tutaamua tujilinda wenyewe iwapo officers wataendelea kukua wezi wa kutuibia na kuturep na kurep wake zetu na watoto wetu. Ndio. Kuna officers watatu ambaye wameshatajwa na tunawajua. Wawili wametoroka. Mmoja bado yuko anaendesha gari ya serikali na ni
Wanatoa wito kwa waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i kuingilia kati na kuwachukulia hatua maafisa wa polisi wanaowadhulumu wakazi eneo hilo, huku pia wakitaka OCS wa eneo hilo kupewa uhamisho.
Wana loading and uploading. Tunasema kwamba maskari wa Matihudi. No OCS must go from now.
Ni hisa niko mwenye wakali wa Kiminini, tunalalamika sana kwa ajili ya serikali yetu ya Kiminini. Hakika imetuhangaisha kwa muda mrefu, hata ikifika saa 4 wanashika vijana wa pikipiki wa boda wakiwashika, na huko wanakuja kuturepu kwa nyumba, wamefanya sisi hatuna amani. Hakika tunaomba Bwana Matiang'i akuje atuangalie, kweli sisi tunaumia, hasa Kiminini hii wataki hata mtu afike saa 3 ama saa 4 soko. Watu kila wakati wanashika watu wa pikipiki mara nini pesa, na hao huko wanaturepu. Kweli sisi tunalalamika sana, wakuje watuangalie, tunaumia kabisa.
Melody Kerubo, Simulizi ya ITV.
Na shirika moja lisilo la kiserikali liliandaa hafla kuangazia jinsi katiba ya sasa inavyotekelezwa. Katika hafla iliyohudhuriwa na aliyekuwa mwenyekiti wa jopo lililochapisha katiba ya mwaka 2010 Yash Pal Ghai. Mwanahabari wetu George Etyang ana taarifa hiyo.
Shirika moja lisilo la kiserikali la Katiba Institute kwa ushirikiano na mashirika mengine kaunti ya Trans Nzoia iliandaa hafla ya wananchi kutoa mapendekezo kuhusu katiba ya mwaka 2010. Licha ya katiba ya mwaka 2010 kutumika kwa zaidi ya miaka 9 sasa, kuna baadhi ya vipengee ambavyo vinafaa kupigwa msasa. Katika hafla hiyo iliyohudhuriwa na Yash Pal Ghai aliyeandaa katiba ya mwaka 2010, wananchi walipata fursa ya kutoa mapendekezo ya kuchanganua katiba ya sasa. Yash Pal Ghai ndiye aliongoza mchakato wa kamati iliyoandaa katiba mwaka 2010.
We have come here to discuss with the local community about their views about how successful the Constitution has been. As you know, the Constitution was adopted only about 9 years ago, and it is a constitution with a very large number of concepts, arrangements that are very important to all of us in this country. So this is one of the first places we've been to discuss how people in different parts of the country think about how useful the Constitution has been.
Kwa Kulingana na Pal Ghai, anasema kwamba baadhi ya wanasiasa humu nchini wanapendekeza katiba ya sasa kufanyiwa marekebisho ili wakaweze kujibunia nafasi za uongozi na kujitakia makuu, akisema kwamba baadhi yao hawajaeleza sababu za kutosha za kuifanyia katiba marekebisho.
As Jill has said, the interests of politicians seems to be very much with who gets power and how much power they get, which means how much money they get. I don't have too much sympathy with those who are floating the idea of amendment. They haven't really clarified enough why we want to change, what are the differences. And
Kuhusu masuala ya marekebisho ya katiba ya BBI, Pal Ghai anasema kwamba mapendekezo ambayo yanapaswa kuwa ndani ya BBI yanapaswa kutolewa na Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, akihoji kwamba viongozi hao wanapaswa kuiwezesha katiba ya sasa kuwa na manufaa zaidi kwa wananchi kabla ya kupasishwa, huku akiunga mkono pendekezo hilo la marekebisho ya katiba ya BBI.
I personally have some sympathy with the BBI if their mandate is as it was given to them by the president and by Raila a few months ago. At that time, their mandate was this, that there have been many violations of the Constitution, and they thought the Constitution was very good, and they were unhappy that there was a breach of constitutions. So the mandate of the BBI was that how can we strengthen the capacity in the government to be more effective in the implementation of the Constitution.
Kwa upande wake, Jane Ghai, mkewe Yash Pal Ghai, amewataka wananchi kuangazia katiba ambayo inaangazia haki na maslahi yao, kwani katiba huangazia maslahi ya wananchi bali si wanasiasa.
But we want people themselves to talk about the Constitution, to think about the Constitution, and what it has meant to their lives. Because the Constitution is really about the people of Kenya. It is not about the politicians of Kenya.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wakiongozwa na mtetezi wa haki za wanyonge kaunti ya Trans Nzoia Immaculate Shamala walikuwa na haya ya kusema.
Women power. Power. Sisi kama viongozi, somo zetu, viongozi tajika, viongozi kina mama, viongozi wazee, viongozi vijana kwa gatuzi la Trans Nzoia. Leo tuko hapa kama viongozi kudadisi ile katiba ambayo ndo nguzo yetu. Tuko hapa kuiangalia, je, inaangalia mwananchi? Je, inaangalia haki za mwananchi? Je, inazingatia haki za mwananchi? Inaangalia mambo ya uchumi, inaangalia mambo ya afya, inaangalia mambo ya usalama. Tumegundua kwamba katiba ni yetu. Kenya ni nchi ambayo imekubali kuangalia masuala ya haki za kibinadamu.
Nikiripoti kutoka kaunti ya Trans Nzoia, jina langu ni George Etyang.
Swala la uwakilishi wa kike halijazingatiwa katika katiba ya sasa, ni kauli ya mtetezi wa haki za wanyonge Immaculate Shamala anayedai katiba ya sasa imewanyima wanawake nafasi ya uongozi serikalini.
Mtetezi wa haki ya wanyonge kaunti ya Trans Nzoia Immaculate Shamala anasema katiba ya sasa haijaangazia nafasi za uongozi wa wanawake na jinsia ya kike. Akiongea na wanahabari, Shamala alisema kwa miaka nyingi nafasi za uongozi kwa wanawake hazijazingatiwa katika katiba ya sasa, huku bunge la kitaifa likikosa kupasisha sheria hiyo.
Tunaangalia pia masuala ya kina mama. Tunashangaa kwamba ile kitu inaitwa mapendekezo ya sheria ya jinsia mpaka wa leo haijaipitishwa. Ile taasubi za kiume, ile mambo ya kwamba wanaume wanakataa wanawake kupewa nafasi. Ni vizuri tukiangalia hii katiba, tunataka iondolewe kwa ile parliament. Parliament isiwe kuenact the laws kuhusu gender.
Wacha sisi wananchi tuangalie, wacha tutoe mswada, na hiyo mswada tuache labda wale experts waipitishe, ndiposa waturudishie ili tuwe na usawa katika uongozi.
Shamala anapendekeza baadhi ya miswada kama vile jinsia kupasishwa na wananchi, kwani bunge limekuwa likidinda kupasisha baadhi ya sheria muhimu bungeni.
Vizuri, tukiangalia hii katiba tunataka iondolewe kwa ile parliament, parliament isiwe kuenact the laws kuhusu gender. Wacha sisi wananchi tuangalie, wacha tutoe mswada, na hiyo mswada tuache labda wale experts waipitishe, ndiposa waturudishie ili tuwe na usawa katika uongozi.
Kadhalika, Shamala amesema masuala ya walemavu hayajaangaziwa kikamilifu katika katiba ya sasa, huku akipendekeza kubuniwa sheria mwafaka za kupigania haki za walemavu.
Na pia tunaangalia masuala ya wale ambao ni walemavu, kwamba ndio tumeweka kwa katiba, lakini hatuna zile sheria pendekezo ama sheria mwafaka ya kuimarisha haki za walemavu.
Vile vile, kiongozi huyo amesema seneti imekosa kuwajibikia masuala yake kikamilifu, kwani ufisadi umekuwa ukishuhudiwa katika kaunti hii, huku ikikosa kuwasilisha ripoti katika bunge kuhusu utendakazi wa serikali ya kaunti hii.
Na mwisho tunaangalia pia masuala ya ufisadi kwenye gatuzi. Tunajua Senate iko hapa kuangalia kama pesa zinavujwa ama kama utendakazi unaendelea vizuri. Lakini ajabu ni kwamba kama gatuzi la Trans Nzoia hatujaipata any Senate report kuhusu utendakazi katika kaunti ya Trans Nzoia na pia pesa vile zimetumika, ili hali wananchi wamekuwa wakipeleka stakabadhi na ripoti mbalimbali kwenye Senate. Basi hayo ndo mambo ambayo tunaangalia, tunasema, na pia kama ni kuangalia katiba, tusiachie wanasiasa kuiangalia na kuisoma. Wacha sisi wananchi tuidadisi, tuiangalie, na sisi ndo tutapeana mwelekeo. Hatutaki mwelekeo wa wanasiasa, wacha sisi wenyewe tupewe hiyo nafasi kuangalia katiba na kuitibu kiwananchi.
Nikiripotia simulizi ya ITV kutoka kaunti ya Trans Nzoia, jina langu ni Ate Kevin.
Naam, shukran sana mwanahabari wetu Kevin Ate kwa taarifa hiyo. Na kwa hayo 9, 10 ni shukran kwako wewe mtazamaji kwa kutenga muda wako kutizama runinga hii kujenga imani yako ndani ya Yesu Kristo, na kutakia baraka zake Mwenyezi Mungu unapoendelea kutizama vipindi vyetu vilivyosalia. Nimekuwa msimulizi wako Sally Akivaga. Barikiwa.